Mzigo na ako na zake.
Ati mimi wangu ni hadi nilificha passport then.
Nakaa tu hapa nita.
Unaona watu hadi wanaficha passport, hawaogopi. Wewe unakubali kufanyiwa hivyo na mtu mwenye hana pesa? Mwenye ako na pesa si atakuua?
Hey, wa pesa na hata akinigonga hiyo kofi itaingia sana juu natumia pesa zake venye nataka. Kofi na uko na mimba eh. Wewe tu sema nala kaa kofi na niko na alinipiga. My dear alinigonga.
Ngoja Sophie ati Sophie.
Sidanganyi.
Basi kuna mtu anaitwa Sophie hapa kwa hii live. Sweet, acha nikuulize. Umesema eti juu ako na pesa hata kofi haitaingia sawa.
Eh.
Aya, wewe tuseme upate leo upate mzungu. Alafu akwambie kama huyo mwenye amesema wangu ananiforce tufanye threesome na anataka sim tu.
Eh.
Utakubali? Juu ako na pesa. Ushakuwa bubu sasa. Hiyo jibu yako ni yes.
We,
Venye umenyamaza hivyo. Ama mi ndo nimehang. Guys, nimehang ama yeye ndo amehang? Hajajibu hiyo swali. So, tushajua jibu yako. Sweet. Na hivyo ndo umekimbia. Eh, mi nao uongo eti juu uko na pesa unataka kunifanyia venye vote unataka bro.
we, wanawake wako desperate.
Wazungu wako Kenya wako legit. Eh, kama huyo wa nani alikuwa anaitwa nani? Wanjiru. Huyo mwenye Wanjiru mwenye anamtumia mwenye alipata wake kwa Bampi. Umesikia wake hata anajenga Kenya tayari. President. Hmm? Lona, asante kunifollow. Acha nikufollow back. Lona Pretty. Guys, mnifollow. Mnifollow. Venye mi wasiwa reply. Acheni niwaambie, unaona hata mimi mtu wangu alikuwa ameshawahi kuja Kenya, imagine. Alikuwa ashawahi kuja Kenya. Sasa ningesema eti oh, mimi sikuwa nasikizaga advice za eti huyu mtu mwenye ameshai kuja Kenya si mzuri, sijui si nini nini. Ai. Mi mtu mwenye siwezi kubali ni unasema unakuja Kenya but hiyo time yenye utakuwa Kenya sitakaa na wewe. Eti nitakuwa unaniita tu maybe sometime ninarudi. Huyo ndo mi siwezi taka juu huyo amekuja vacation na obviously alikuwa ameongea na wasichana wengi sana, so atakuwa ndo maana hataki hata ujue mahali hoteli atakaa, hataki ukae na yeye, usimuende airport, siku ya kurudi usimrudishe, siku yenye atakaa maybe anakaa 2 weeks, hautakaa na yeye hizo 2 weeks zote. Kama huyo ndo mi siwezi kuambia nini na yeye, huyo amekuja tu fun. Juu kama ni mtu mwenye maybe anataka mkae for long, atakwambia tu definitely mahali atakaa, mtakaa na yeye before arudi, umrudishe hadi airport, umwendee. Si mnaonaga videos za mademo wakiendea watu wao airport na wakiwarudisha. Bumble ni free. Eh, nani ametuambia Bumble? Bumble ni free. Wengine huniambia eti wako vacation. Mimi hao ndo si maybe mi sijawahi wajaribu but mi sikuwa napenda watu kama hao. Did you change location kwa app? Acheni niwaambie venye nilifanya na location. Mnaona mimi nilikuwa naenda kwa mzungu tu, si ameni swipe right na mimi ninamswipe right. Alafu ninaenda ninaangalia location yake iko wapi. Si maybe iko Mombasa, mimi naeka location yangu Mombasa juu namuuliza hiyo location yenye umeweka hapo, is it your current location ama that's where you want to visit? Anakuambia maybe I admire Kenya, mi siku yenye nitakuja, I want a girlfriend from Mombasa or from Nairobi, basically just maybe Kenya. Juu hiyo location yenye ameweka hapo ndo anataka kuja kukaa akikuja vacation. Sasa mi hivyo ndio nilikuwa niliekaga Mombasa. Hata kama nilimpata kama already nilikuwa nimeshaenda home, sikuwa Mombasa, but nikaiweka Mombasa. But si unasikia watu wanaweka za outside country ndo upate watu wengi wengi, uache tu kuona watu wenye wako hapa karibu. Na ukiweka location yako different country usisahau kuweka VPN Juu wata detect location yako kwa simu. Kwanza bado utakublock. Ama watakwambia to verify your German number. Sasa una hata namba ya Germany, hauna namba ya Sweden. Na wa Spain, sijai jaribu Spain, imagine. Sijai jaribu Spain. Mi nataka kutoka, nataka kwenda out. Nani mwingine ako na swali before to end live? Alafu nikuje tena maybe kesho, kesho nani atakuwa huku? Hata akikuwa si bado nitaingiaga live kesho ama Monday. Who has a question? Uliza babi. Baby, ni baby ama ni babi? App yenye nilitumia inaitwa Badoo. Na hiyo ingine, huyo demu mwingine ilikuwa Bumpy. But mnaweza tumia Bumpy, mnaweza tumia Tinder, mnaweza tumia Afro Introduction, OkCupid, Interracial Cupid. Mnaweza enda kwa Facebook, muende kwa zinaitwaje? Blacks Dating White Men. Hiyo ya Facebook sijai jaribu. Who else has a question? Kwa nini ukitaka kulipia wanaomba SIM card, unalipia aje? SIM card ama unaona ukilipia app lazima ukuwe na debit card kama unatumia, you have a debit card, okay, and then you ama uende kwa Global Pay uweke M-Pesa yako kwa M-Pesa app and then you go to Global Pay. That is how you pay for the app. You either have to use a card or Global Pay. Mbona Badoo yangu inashindaga ikisema ni upload picture? Maybe hujaweka picture ama hata kama umeweka picture yako umeweka haioneshani uso vizuri, ama umeweka a lot of, kuna maybe people kwa background yako na unafaa uweke picha yako peke yako. Hata ukiweka wao wengine unaweza blur their faces. M-Pesa inakubali but uende kwa M-Pesa app umake sure ulipe na Global Pay. Umeunderstand? Sasa mrembo, I love you so much dear. Thank you. App gani ndio poa? App zo Valeria. Imagine ingia Badoo, ingia Bumpy, ingia OkCupid, ingia Tinder, ingia Afro Introduction. Kuwa na app zote. You go hunting everywhere. Unaona hata ukitafuta job, auendagi kutafuta job place moja. Unatafutanga job a lot of places. You send your CVs everywhere, everywhere. Go to all those dating apps zote. Usiende kwa dating app moja. Mna understand? Juu mimi naweza kuwa nilitumia Tinder nikapata, alafu wewe unaweza kuwa umetumia Tinder ukose. Kama mimi si niliwaambia mimi nilijaribu Tinder ilinikataa, Afro ilinikataa, OkCupid pia the same, Bumpy the same, yenye tu iliniwakia ilikuwa moja. So the one that has worked for me does not necessarily mean it will work for you. Who else has a question? Who else has a question? Uliza. Thank you Simply Sonia for the follow. I follow you back. Nimekufollow. Asante, nimefurahi kuwa kwa live yako. Una maringo. Mi nimewaambia if you have a question I will gladly answer and I will try to be as real and open as possible. I don't sina haja nikuje niwafekie life hapa. Niwafekie life ya kazi gani? Najua naweza wafekia life hapa alafu maybe siku moja mtu anione huko nje ashangae, "Kai, huyu msichana ndo anatuongeleshanga vibaya hivyo." Kumbe kuna hata dem fulani tushaipatana na yeye. I was still nice to me, hata si mtu mwenye nitapatana na wewe ni kuwe sijui aje. Mimi si celeb by the way.
Hata ningekuwa celeb bado ningekuwa na wajibu. App gani iliwork? Yangu ilikuwa Badoo ndo iliwork. Your girl Shaz. Follow me back, okay. I follow you back. Done. Alafu mkuwe mna like videos. By the way, mimi nikipatana na mtu mwenye anakwaga kwa live yangu or I know you or like I usually like your pictures. You be liking my videos. Na mnifollow. Nitakuwa nawalikia video zenu pia.